Ni afueni kwa familia za walioangamia kwenye mkasa wa maji baada ya lori iliyowabeba kusombwa na maji kwenye mto wa Kwamusi Sultan Hamud, kaunti ya Makueni. Hii baada ya serikali ya kaunti ya Makueni chini ya uongozi wa Gavana Mutula Kilonzo Jr kuahidi kugharamia hafla za mazishi za walioangamia na pia kugharamia fedha za matibabu katika hospitali ya Sultan Hamud, akisema kuwa itawapunguzia gharama kwani wengi wao walikuwa wanafanya kazi za viwango vya chini.
Enda katika hospitali yetu hapa ya Sultan, tumeangalia vile miili ambao walituacha iko, na tumesikizana na hospitali hii kwamba postmortem zifanywe haraka iwezekanavyo, na familia ambazo zimeathiriwa tumewapatia hakikisho kwamba postmortem hizo tutazifanya bure. Tutachukua gharama hiyo ya hospitali ya wale ambao wako hapa. Ya pili, tutawatafutia pia masanduku ili tuhakikishe kwamba, kwa sababu walikuwa ni wanafanya biashara rejareja, wanaweza wasiathirike sana kwa pesa ambazo watakuwa wanatumia.
Huku shirika la utabiri wa hali ya anga nchini likiendelea kutabiri mvua nyingi kuendelea kunyesha siku zijazo, onyo limetolewa kwa wananchi kuepuka kuvukia maeneo yaliyojaa maji na pia kwa wanaotafuta kipato kuvusha wengine ili kupunguza athari zinazoshuhudiwa sio tu kaunti ya Makueni bali kote nchini.
Wale watu wenye wanapenda kuvukisha watu kwa mto wajihadhari sana, kwa sababu hatutaki kuendelea kupoteza maisha zingine, kwa sababu hii mjanga umeona vile imekuwa katika mitandao kwamba imekuwa countrywide.
Ni jambo ambalo tunafaa kuzuia. Kama itawezekana kisheria, tunaweza kupata sheria ambayo itazuia watu wakiingia kwa maji. Ndio tunaweza kufunga daraja kama hizi, watu wasiumie.
Aidha, familia za waathiriwa wengine watano zinaendelea kutia juhudi kuwatafuta huku zikiwa na matumaini za kuwapata wapendwa wao waliosombwa na maji katika mto huo wa Kwamusi, kaunti ya Makueni.
Tuliweza kuongea mara ya mwisho on Friday morning. Aliamka tu na akawa ni kana kwamba hataki kwenda juu alitoka kwa nyumba late saa 3 hivi na akaweza kuanza safari kwenda kazini, ambapo alipatwa na hilo janga la kubebwa na maji na mpaka saa hii hatujaweza kumpata. Kwa hivyo tunaomba wale watu ambao wanahusika na hiyo jambo wakapate kutusaidia ili tukapate kupata mwili wake, ili nasi pia tukaweze kutulia na kumpumzisha.
Familia za waathiriwa zinaendelea kufurika katika hospitali ya Sultan Hamud kwa ajili ya maandalizi ya mazishi huku shughuli za kuwatafuta waliobakia majini zikiendelea kwa siku ya tano mtawalia. Fredrick Wambua, Undugu TV.